Let's vibe now.
Yo, vipi wakali wao mazee, kama vipi? Hapa ndo nakupatia updates kibao na pia unapiga chat na wasanii ambao kama vipi wanatisha ndani ya music industry. Today ina one of the biggest artists tokea mkoa wa magharibi mwa taifa mazee, Boston Kenya, ambayo tutakuwa unapiga naye stories kibao kuhusu music industry na kama vipi life yake ya kawaida. Boston, inakuwaje mzazi?
Yo, big up sana.
Uko poa?
Na poa poa.
Fresh kabisa.
Nashukuru.
Dread kwanza. Mbona dread?
Kwa sababu you practice what you preach. Ama vipi?
Aha.
Mimi ni mrasta, sio?
Yo.
Kwa hivyo lazima pia niweke rasta ama?
Aha.
Na kama nisingekuwa mrasta singeweka pia.
Nimeambiwa ni vitu vya gharama sana yani kuweka dread hivi na kumaintain. Hivi we kwa juma hivi na kugharimu pesa ngapi hivi? Piga salon na vipi mafuta?
Mimi ukaa one week ndo niende salon.
Aha.
So hiyo one week tenga mbili unaingia salon, unajitengeza, unakaa kisanii, unakaa tupo, unaishi tupo.
Unaishi poa. Twende kwa mziki. Time umetoa, Westgate umetoa, mojawapo tu ya hits ambazo umeangusha mazee. Mtindo ni wa reggae. Vijana wa siku hizi wanaingia mtindo wa bongo hivi, mtindo wa afro pop hivi, afrobeat hivi, lakini wewe mshikaji ukaamulia reggae music.
Yeah.
Mbona hivi reggae?
Kwa sababu vijana wengi wanapendanga tu kusikiza reggae, ushaona? Na pia society lazima we build, ina maana ikue tu, yani ikue poa. Naweza nikasema kwamba reggae kwa sababu mimi mwenyewe napenda reggae.
Aha.
Mimi mwenyewe nasikianga tu, yani nikiimba reggae nasikia tupo.
Unasikia poa. So ni kitu ambacho ulikipenda ndo saizi unakipractice ulivyosema, right?
Yeah.
So artist mgani ambaye alikupa inspiration ya kuingia reggae music na so any genre ya music baba?
Wako wengi kama akina Romain Virgo, akina Tarrus Riley, lakini tukikuja huku Kenya kuna kama Wyre, ushaona?
Aha. Yeah. Yeah. Yeah.
Hao walinipatia inspiration akasema, nikasema pia hata mimi nifanye tu reggae. Juu pia mimi mwenyewe napenda reggae, wacha nifanye hiyo.
Reggae music ukiangalia soko lake la Kenya ni kitu fulani ambacho naweza sema hakiuzi sana upande wa shows, manake siku hizi watu ni kupiga vibe la party hivi. Bongo music imetawala Kenya, Afro pop imetawala Kenya. Hivi mchongo wa reggae uko vipi? Unapata hela ukipiga show za reggae au show za reggae ni chache?
Mimi naweza nikasema kama singekuwa nafanya reggae ama kama ingekuwa inanilipa basi singefanya reggae. Lakini mimi kwangu mimi natulia tu, inafanya reggae inanilipa, inanisaidia, sio? No.
So pengine unafanya na passion hivi, unapiga kazi na passion, ndo maana yake haiwezi kuumiza kama.
Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu. Maisha siku hizi bwana, lazima ukuwe unapata kitu.
Aha.
Ushaona? Fanya kitu at least kupatie kitu pia usonge mbele. Usonge mbele. Kama ingekuwa haiwezi basi haiwezi.